Kuna wa kufanana na Baba, wa kufanana na una wa kufanana na Yesu we, wa kufanana naye. Anaweza Baba, anaweza Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Baba, anaweza Bwana Yesu anaweza, Roho hakuna wa kufanana naye. Anaweza Yesu we, anaweza Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. Bwana Yesu, tunashukuru kuwa mbele zako kwa hii wakati Mungu, katika muda mzito kama huu, lakini Mungu unaruhusu ya kwamba tuwe mbele zako ili tufanye kazi hii. Biblia inasema wawili watatu wanakusanyika. Tumekuwa hapa wawili kwa neema yako Mungu. Uwe pamoja nasi Mungu, utusaidie, utujalie neema. Mkono wako tuangazie kwa hii wakati na kualika na kuita. Neno hili la dakika fulani limsaidie yote atakayelisikia, aliye mbali, aliye karibu, limfariji na limsaidie. Asante Bwana, maana kwa wakati uko pamoja nami hapa, ili Roho wako aonekane nami na unijaze nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuwaomba, amen. Wapendwa wangu, kwa hiyo wakati tunawashukuru Mungu kwa maana Biblia inasema kwamba tutamtumikia Mungu wakati unaofaa na ule usiofaa. Ndio maana na mimi ninapatikana hapa kwa hiyo wakati wa saizi ili nikuletee neno yawezekana la faraja au ujumbe ambao Mungu amenipa katika wakati huu mgumu ambao tunaoupitia. Ninataka niingie katika Biblia takatifu. Somo langu linapatikana katika kitabu cha Yona, kitabu cha Yona sura yake ni 3 mstari wake wa 5 hadi 10. Ni hapo ndipo ambapo nitasoma kwa hiyo wakati ambao Mungu amenipea, na nisome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wa Ninawi wakaamini Mungu, wakatangaza kufunga chakula, wakavaa gunia toka mkubwa hata mdogo sana katikati yao. Habari zikafika kwa mfalme wa Ninawi, akasimama toka kiti chake cha ufalme, akaondosha mavazi yake juu yake, akavaa gunia, akakaa katika majivu. Akafanya tangazo, akawaambia katika Ninawi kwa amri ya mfalme na wakubwa wake, akisema, wala mtu wala nyama wala ng'ombe wala mbuzi wasionje kitu, wasikule chakula wala kunywa maji, lakini wavae gunia watu wa Ninawi, na wasile na walie kwa nguvu kwa Mungu. Ndiyo, wageuke kila mtu toka njia yake mbaya, kama Mungu hatageuka toka njia yake mbaya, ndiyo, na toka ukali wa mkono wao. Nami nani anayejua kama Mungu hatageuka na kujuta na kuacha hasira yake kali, tusipotee? Mungu akaona matendo yao ya kama wakageuka toka njia yao mbaya, Mungu akajuta kwa mabaya ambayo alisema atawafanyizia, hakuyafanya tena. Amen. Mpendwa wangu, hilo ndilo neno letu la magharibi ya leo. Neno ambalo ninataka kusema, acha niingie kwanza kihistoria kidogo, halafu nikupatie ujumbe wa saizi. Hii neno ambalo tunatoka kulisoma ni wakati ambao Mungu wa mbinguni alitaka kufanya mambo fulani katika mji ambao uliitwa Ninawi. Biblia ilisema kwamba mji huu ilifika kiwango ambao walifanya matendo maovu yakamkasirikisha Mungu.
Mungu akakasirika. Mungu lakini kwa maana ni wa rehema, Mungu wetu ni wa rehema wapendwa. Sijui wakati mwingine wanatuonesha Mungu aliye mkali, Mungu aliye mwenye hasira kubwa, lakini Mungu ninayetumikia na Mungu ninayekuletea ni Mungu wa rehema. Haleluya. Biblia inasema akatosha mtumishi wake huko nani Tarasisi, ili aende kahubiri huko Ninawi. Lakini Yona alikuwa ndiye mtumishi wa wakati huo, aliogopa akakimbia sauti ya nani? Akaogopa sauti ya Mungu na gizi Mungu alivyomtuma. Lakini kwa maana hakuna yule anaweza kimbia kusudi la Mungu, Yona aliingia mji wa Ninawi. Nini ujumbe ambao Mungu alimtuma Yona? Mungu alimtuma ujumbe kuambia watu wa Ninawi kwa siku tu 40 badala ya ujumbe wa Mungu kufika Ninawi, Mungu ataharibu mji huu, Mungu atawaua, Mungu atatuma sijui kama ni pandemi gani, kama ni epidemi gani, kwamba mji wote Bwana atawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hizi habari zikatembea, Yona kaanza tembea katika mji. Badala ya siku 40 Mungu ataharibu hii mji. Badala ya siku 40 Mungu ataangamiza hii mji. Biblia inasema watu wa Ninawi, Biblia inasema ya kwamba waliposikia hizi habari wote wakashuka. By God, my Jesus. Na habari hizi zikaenda mpaka kwa mfalme wa Ninawi. Habari zilipofika kwa mfalme ya kwamba pana mjumbe ambaye Mungu anatuma kwamba taharibu mji huu, watu wote wa Ninawi, Biblia inasema wakashuka. Mpaka habari zilipofika kwa mfalme, mfalme naye akasema mimi na mimi ninatosha kwanza pete zangu. Haleluya! Viongozi wetu mnaonisikia, ni wakati wenye wa colonel, ni wakati wa policier, ni wakati wenye wa authority na wa sijui na wa deputy na wa senateur. Tutoshe kwanza ile authoritisme yetu, tuvae kwanza magunia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye mfalme kwa wakati ule akatosha mavazi yake. Savetir katika mafunuo, habari ya kutosha mavazi ni kusema ninatosha heshima yangu, ninatosha kwanza mamlaka yangu, lakini tumugeukie Kristo. Haleluya. Biblia inasema na mfalme badala ya kutosha mavazi yake ya kifalme, Biblia inasema akavaa magunia. Magunia katika ulimwengu wa roho ni habari ya kujishusha, ni habari ya kujinyenyekeza. Biblia inasema na akatoa amri akaambia watu wote wa Ninawi, muvae magunia, mkubwa kwa mdogo, na nyama zenu ng'ombe, mbuzi zisile chakula muda wa siku hizo tatu, tumulilie Mungu. Haleluya. Sikiliza, Yona alileta ujumbe wa kuharibu, lakini watu waliposhuka, Mungu akafanya nini? Mungu akageuza programe, Mungu akageuza hasira yake ikashuka. Wapendwa wangu mnaonisikiliza katika pande ine za dunia, ni muda wa kumgeukia Mungu, ni muda wa kuambia Mungu, tumekukosea madhabahuni, tumefanya mabaya, wachungaji tumekukosea Mungu, wababa tumekukosea, wamama tumekukosea, tumezini ovyo ovyo, tumesemeana uongo ovyo ovyo. Nani anayejua? Biblia ninachokipenda mstari ule wa 10 aseme Mungu akajuta kwa matendo aliyopanga kwamba atawafanyizia, na Mungu akasema yale mabaya sitayafanya tena, na yale ambayo nilikuwa naandaa juu ya imuji sitaifanya tena. Sikiliza, mambo ine ya kukamata katika siku hizi tunazoishi. Mambo ine ya kukamata na kuyashika na kuambia kama nabii wa Mungu. Na haya mambo mkiyashika, haya mambo ya epidemi, hii mambo ya virus hii, mtaona gizi itakimbia hayo yenyewe. Jambo la kwanza la kushika, maombi ya rehema, maombi ya msamaha. Mahali pote katika nchi zote ni wakati wa kutoombea tena Biashara yako, si wakati wa kuomba kwa ajili ya nyumba yako, lakini sote tushuke tuombe rehema kwa Bwana kama mji wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya rehema ndio maombi gani? Ni maombi ya kujishusha, ni maombi ya kujikamata. Kweli Mungu, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea kwa njia tofauti na nyingine. Nyinyi wachungaji na manabii mnaosema oh, watu watoe sadaka, oh njoo wakingwe. No, si wakati wa kuomba watu sadaka, si wakati wa kuambia watu watoe hiki na kile. Ni wakati wa kuambia watu, ni wakati wa kushuka na kuvaa magunia na kumwambia Mungu uturehemu. Wachungaji tushuke tuambie Mungu atusamehe. Manabii tuambie Mungu atusamehe. Wamama tuambie Mungu atusamehe. Wababa na wadada wa kaka, angalia homosexuality imeingia duniani leo. Hivi vyote ndio vinaletaka matauni kama hizi. Angalia leo lesbianism, wanawake kwa wanawake wameoana, Mungu amekasirika. Bwana, angalia leo madhabahuni pameingia dawa, pameingia uchawi, wakati ambapo mtu anahubiri Injili lakini ana vitu vingine isipokuwa jina la Yesu vyenye anategemea. Mungu amekasirika kwa ajili haya mambo, na ndio maana tauni kama hizi zimekuja. Kitabu cha Mambo ya Siku ya Pili sura 7 mstari wake wa 13. Mambo ya Siku ya Pili sura 7 mstari wa 13, ambao niko naona watu wote wanatia kwenye stati yao, inasema iyawezekana wakati moja mimi Mungu nifunge mvua isinyeshe tena. Wakati mwingine nitaruhusu manzige ziingie katika mwingine. Wakati mwingine mimi Mungu nitaruhusu magonjwa ya tauni au magonjwa ya epidemi wala magonjwa ya pandemi, lakini watu wangu wakijinyenyekeza, my God, watu wangu wakishuka, watu wangu wakiniomba msamaha, watu wangu wakivaa magunia, watu wangu wakijitambua, watu wangu wakijua makosa yao na kutubu, mimi Mungu nitageuka kudesizio yangu. Mpendwa wangu, kama unataka haya magonjwa yaishe, hizi shida ziishe, si wakati mwingine, ni wakati sote tushuke, mkubwa kwa mdogo, reverend, bishop, apotre, resijue profete, sote tushuke, tuvae magunia, tumulilie Mungu. Ile ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho tutakamata kwa hii wakati mgumu, turespekte mambo yenye ba autorite yetu wametuambia. Bwana wetu asifiwe. Kuna watu ambao hawaheshimii vitu vya autorite wako wanasema. Angalia, mimi napatikana kanisani, mimi mwenyewe na keyboardist wangu saizi, kwa maana wa autorite wamesema tusiingize watu kanisani, na ndio maana na mimi nimesema acha nikuje tu hapa nilete ujumbe. Tuheshimu mambo ambayo viongozi wanasema, viongozi wa serikali na viongozi wa afya wametuambia tusisalimiane tena, acha tusalimiane kwanza. Wametuambia tunawe mikono, acha tunawe mikono wakati wowote. Wametuambia kwamba tusiingie kwanza tena watu wengi wengi, hata kanisani tusitishe kwanza mikutano yetu, acha tuache kwanza, tuangalie kwenye vitaenda. Wewe unayedharau mambo ambao viongozi wanasema, wewe ni mtu mbaya. Kitabu cha Waroma sura 13 kinasema mtatii viongozi wenu, nasi nafaa tutii vyenye viongozi wanasema. Wewe unayepingana na viongozi, wewe unapingana na Mungu mzima. Wewe unasema niko nao, niko nabii, hawezi nikataza nisiingize kanisa. Oh, mimi sitanawa mikono, oh, mimi ndasalimiana tu. Zaidi vijana, ninawaonya, heshimieni mambo ambao viongozi wanayoyasema, maana ni kwa ajili ya faida zetu, ni kwa ajili ya faida zetu. Viongozi wetu wanatupenda, ndio maana wanataka tuheshimu hizo shuti za usafi ambazo tumepewa. Ile ni shauri la pili. Shauri la tatu la kushika katika siku hizi tunazopitia, ondoweni oga. Watu wako oga sana. Niko naona katika mji Mahali ambapo ninaishi iko nafika saa 2 ya magharibi au ya usiku, watu nasikia kama watu wamekimbia, watu wamehama mji. Inakuwa kama wakati ambao sijui vita vilikuwa katika mji huu ambao tulikuwa tunarudi, tukirudi vitani, unautana kama ni ndege tu. Sasa ondoweni oga, zile stress, ile oga yenye uko unajisikia, njoo pale ambapo shetani anaweza pitia. Wewe ondoa oga, ujue ya kwamba kuishi tunaishi kwa ajili ya Kristo, na tukikufa sisi ni faida ya Kristo. Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini? Mbona usinzie tena? Mbona ni kama vile wengine wamesema, acha niseme, ingelikuwa jinsi watu wanavyoogopa hii virus, hivyo ndivyo wanavyoogopa maisha ya dhambi, kama hakuna yule atakayeingia motoni. Lakini angalia vyenye watu wako ndani, wanaogopa virusi, wanaanza ona virusi sijui njoo ya nguvu kuliko moto ya milele. Sikiliza, hii virus unayoona ni ya muda. Acha nikwambie kama nabii, itapita sasa hivi tu. Sasa hivi hii mambo ya virus itapita, na iongea kama nabii na utayaona yatapita. Lakini kabla hayajapita, wanasema watu wamegonjwa huko, tena kaa fulani imetokea kule, o mtu fulani amefariki. Usiogope, wewe endelea kuomba rehema za Kristo, wewe endelea kuheshimu tu hii mambo ya viongozi, utaona yale ambao wa milele atakao kufanyizia. Hivi nyote mlio na oga tangu sasa hivi, oga uwaondokee. Jua ya kwamba Kristo yuko hapo kwa ajili yako, atakulinda wewe na atalinda jamaa lako. Ondoa oga, ondoa pia na mashaka. Kitu cha nne ambacho ninataka watu wakamate na kushika katika siku hizi, ondoweni roho mbaya, roho mbaya iliyo ndani ya watu. Kama walitukataza tusisalimiane kwa mikono, lakini hawakutuambia tuwe na roho mbaya. Roho mbaya gani ambayo nimeona? Watu wanauza maunga katika nyumba zao, wanatia maprovision. Sasa yule asiyekuwa na za kutia provision atatia nini? Karibu yako kuko yatima, karibu yako kuna mjane, kwa nini usimsaidie? Kwa nini usimsaidie? Roho mbaya, oh, mtu hajuwake hivi vitu vitaisha mwezi gani, inafaa kujiwekea. Ama acha nikwambie mama, baba, dada, hata uweke mifuko 20 haitatuma usipate ubaya kama ubaya Mungu anauruhusu kwa ajili yako. Sasa ondoweni hii roho mbaya ambayo tumekuwa nayo. Roho mbaya ingine ambayo niko naona watu wako nayo hapa majuzi tu njoo huo imesemeka kwamba vitu vianze fungwa vimoja vimoja, lakini angalia gizi vitu vimepanda, watu wamelia katika miji. Tunajiuliza nini ambayo yamepanda ili watu wapandishe vitu katika njia hii. Ukiuliza leo saki ya unga ya semule imepanda bei. Ukiuliza mafuta yamepanda bei. Ukiuliza kila kitu wachuruzi wamekifanya mara pili, wamekiongeza mara pili, kama sio mara pili wameongeza kwa kitu fulani. Wapendwa, hii ni roho mbaya, na hii roho haiwezi kutuma Mungu akatuponye. Hii roho haiwezi tuma Mungu akatuponyeshe, maana wengine wanakamata muda huu kama ndio muda wa nini? Muda wa kufaidika sasa, muda wa kufaidika, muda sasa wa kukula sasa watu pesa, muda no, usiprofite mpendwa, juu na wewe hata ufaidike dublema. Kama sasa kwenye unaenda ranguria vinaisha, na utaranguria tena wapi? Hata ukuwe na ufaidike mara pili mara tatu, kama hizo pesa zina au vyenye unaenda rangura na we kule kumatepo au kule kwenye unaenda ranguria, kama vinaisha na utaranguria wapi? Hii roho mbaya inaweza tuma Mungu asituponye. Hii roho mbaya inaweza tuma Mungu asituponye zaidi. Enyi Wakongomani, ninawaonya, achaneni na roho mbaya, Achaneni na roho mbaya. Uzishia mwenzako kwa bei ya kawaida, uzishia mwenzako kwa bei inayofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana wakati ambapo siku hizi hakuna, kila mtu amejifungia kuchake, Na Wakristo wamesahau wachungaji wao, wamesahau. Sasa nawauliza nyinyi Wakristo, mnauza unga mnyumba zenu, mnauza michele mnyumba zenu, mnauza sijui nyama, mnatia kwenye makonje la terre. Sasa wachungaji wenu ambao wasiokuwa na pesa, wao watakulaje? Wao wataishije? Wao watakuwaje? Kwa nini hivi? Unasahau yatima, unasahau mjane, wewe uko unajifungia tu na chakula zako na pesa yako ndani ya nyumba. Acha nikwambie, ile haiwezi zuia tauni isitokee mumwako kama Mungu ameruhusu. Mungu atusaidie wapendwa, tujue ya kwamba altitude zaidi kubwa ya kukamata ni kukamata kama watu wa Ninawi, na hapo mtaona mji wetu utapona na nchi yetu itapona na itakuwa vizuri sana na kila kitu kitaenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kutosha kwanza majivuno, ni wakati kwanza ya kujiita mtakatifu, wakati wa kutojiita mtakatifu. Jiite kwanza ujue kwamba juu kama wewe unatumikia Mungu katika roho na kweli, lakini mama yako, lakini baba yako, lakini jamaa yako, unajua wakati wenye uko naomba rehema, utaomba namna gani? Utaomba, Mungu samehe makosa yangu na dhambi zangu. Mungu rehemu makosa ya wazazi wangu. Mungu rehemu makosa ya wakubwa yangu na ya wadogo yangu. Mungu rehemu Bwana mji wangu wenye ninaishi ndani. Mungu rehemu nchi yangu yenye ninaishi ndani. Mungu rehemu, e Bwana, Afrika yote uirehemu kwa mabaya yenye tumeiga kuwenzetu wa huku ngambo ingine. Tumeiga Bwana, tumeigaiga, tumeigaiga Bwana, utusamehe. Badala ya pale unaombea na dunia yote mzima rehema, maana wakati wote ule Mungu alipotaka kujipa utukufu alitokeza epidemi kama hizi ambazo zinatokea. Utaniuliza, mchungaji, este ni Mungu ndiye aletaye maepidemi? Haiko Mungu ndiye aletaye maepidemi, lakini Mungu anaweza kuyaruhusu ili yatokee. Asante. Mungu abariki hili neno kwako wewe unayenisikiliza. Mungu atusaidie tujue ya kwamba ni muda wa kutengeneza, ni muda wa kutubu, ni muda wa kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaandaa kuendelea kuombea watu kwenye simu, kwenye grupe ya kanisa, na ofisi yetu inafunguliwa tu. Ofisi yetu iko wazi, ingawa kanisa litumike, lakini ukifika kwenye ofisi utatupata wakati wote ule. Kama kuna kitu cha kuuliza, kama kitu ambacho unataka sijui utuulize wala tuone, tuko pale ofisi kila siku tangu saa 2 hadi saa 6 kila siku. Mungu abariki hili neno kwenu na kwangu. Amen. Na tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, angalia neno hili fupi Bwana, kama la dakika 17 20, ambalo Mungu tumetoa kwa ajili ya taifa lako. Mungu, tunachoomba utuponye Bwana, tupatie ile roho ya kushuka kama wenzetu wa Ninawi walivyoshuka Baba. Nami tena kwa maombi yote ambayo niko naomba, naomba tena Bwana, nakusihi, ponya nchi yangu ya Kongo, ponya Afrika Baba, ponya dunia hii. Bwana wangu ninakusihi, Mungu wangu ninakusihi, tuponyeshe Bwana, turehemu, tumekuasi madhabahuni, tumetangaza uongo, tumehubiri uongo Bwana, tusamehe Bwana. Bwana, wachungaji tumefanya mabaya ya kila aina, watumishi wako tumekukosea Bwana, wengi wetu wamezini, wengi wetu wamegusa dawa, wengi wetu wamefanya vitu kadha wa kadha.
Tunaomba rehema zako Mungu ziwe juu yetu. Naombea Bwana mji wa Kinshasa, naombea Bwana miji yote province 26 Bwana naziombea rehema. Naombea Afrika yote rehema. Rehemu Bwana nchi zote, rehemu nchi zote Bwana, mabaya yaliyo ndani tusamehe. Rehemu Bwana huko Europa, Oceania Bwana, Asia Bwana, Amerika, mahali pote Mungu turehemu, turehemu Mungu, turehemu Mungu. Epidemi, pandemi hii Mungu uiondoe katika nchi hii, katika dunia hii, tusamehe Mungu. Angalia Bwana jinsi watu wanataharuki, roho za watu zimechanganyikiwa, na wengine kabla hata epidemi iwapate, wengine watakufa na njaa. E Mungu, ninaomba rehema juu ya mji wangu, naomba rehema juu ya nchi yangu, naombea wa autorite wangu rehema, naombea Bwana president wa nchi hii rehema, naombea government yake yote rehema, naombea Bwana province ya Nord Kivu rehema, naombea gavana wa jimbo hili rehema, naombea Bwana meya wa mji huu rehema, naombea Bwana wa burgomestre rehema, wa chef de quartier rehema. Bwana tusamehe, Bwana tuhurumie, Bwana hurumia Bwana taifa lote Bwana, taifa langu la Kongo naliombea rehema. Bwana niko hapa madhabahuni, naombea mji wangu rehema. E Mungu tusamehe, Bwana wangu tusamehe, tuponye Bwana na virus hii, tuponye na virusi hii Bwana, tuponye na mabaya. Naombea kartie hii ya mji wangu Bwana uturehemu, rehemu Bwana. Tumejaa kiburi, tumejaa majivuno, tumekuacha wewe, tumekuacha Baba, tumegeukia moto wa nje, tumefanya mambo kaza wa kaza. Bwana rehemu wale waliozini, wale waliogusa dawa, wale ambao waliojivuna, tumejivuna Bwana tusamehe. Kiburi cha uzima Bwana, kutotenda kama utakavyo. Naomba rehema, na najua Bwana unaenda ponya mji wangu, unaenda ponya nchi yangu Bwana. Corona virus unaenda imaliza Bwana wetu. Asante kwa rehema zako na kwa msamaha wako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba, amen. Mungu atubariki sote, amen.
Hakika
Wema nazo fadhili